Kwa majina naitwa Gelwada Kika, Bwana Miti kutoka shirika la uhifadhi wa mazingira duniani IUCN. IUCN kupitia ufadhili wa Umoja wa Ulaya tunatekeleza mradi wa Pamoja Tuhifadhi Bahari Yetu. Mradi huu tunautekeleza kwa kushirikiana na mashirika ya WCS, WWF, The Nature Conservancy na Forum CC. Na mradi huu una vipengele vikuu vinne: kipengele cha uhifadhi wa bahari na maeneo ya pwani, kipengele cha uhifadhi wa misitu ya ukanda wa pwani, kipengele cha kucombat plastic litter na kipengele cha kuziwezesha taasisi na kuzijengea uwezo ambazo zinasimamia resources za baharini na ukanda wa pwani. Kwa sasa nitazungumzia kipengele namba 2 ambacho ni cha misitu ya ukanda wa pwani. Kipengele hiki tuna focus kwenye kuwajengea uwezo wanajamii wanaomiliki au wanaosimamia misitu ya jamii. Kwa Zanzibar tunafanya kazi na shirika la WCS kwa kushirikiana na idara ya misitu Zanzibar, na kwa bara tunafanya kazi na WWF kwa wilaya ya Rufiji na wilaya ya Kilwa kwa kushirikiana na halmashauri za wilaya hizo. Kwa sasa nazungumza kutoka kijiji cha Shehia ya Marumbi ambapo tumekutana na wanajamii wa Marumbi na tumeweza kuwakabidhi vishkwambi ambavyo watavitumia kwenye patrol zao wanavyoenda kwenye patrol kutokana na ratiba zao za kila siku. Na vishkwambi hivi au tablets hizi zitawasaidia wao kupata real time data ambazo wanazikusanya kipindi cha patrol huko misituni.
Kwa majina naitwa Faraja Bakari Dembe, ni msimamizi wa kazi za jamii kwa programu ya Zanzibar, na pia ninasimamia mradi wa Kwa Pamoja Tuhifadhi Bahari Yetu ambao uko umefadhiliwa na Umoja wa Ulaya chini ya IUCN na watekelezaji wa shirika WCS, TNC, Forum CC na WWF. Mradi huu kwa upande wa Zanzibar unatekelezwa kwenye maeneo ya msitu wa Mwambao ambao misitu hii iko chini ya jamii na jamii hizi ziko kwenye kofma 8. Ehe, ndani ya hizo kofma 8 kuna hiyo misitu yao ya jamii ambayo inasimamiwa na wanajamii wenyewe ikishirikiana na idara ya misitu ya Zanzibar chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo mradi huu umesapoti vitu vingi vya kufanya ndani ya miaka 4 mpaka 2028, ambapo kwenye moja ya kazi kitu ambacho imesapoti ni utengenezwaji wa dashboard ambayo inaitwa governance dashboard, ambayo katika governance dashboard kuna vipengele tofauti tofauti ambavyo vinawekwa humo ili mtu mwingine awe rahisi kuona, lakini mojawapo ni kuona utekelezaji wa mradi, lakini pia usimamizi wa hiyo misitu ambayo iko ndani ya KOFMA. Na tunaisimamiaje hiyo misitu? Kuna kazi mbalimbali ambazo zinafanyika ikiwemo ukusanyaji wa taarifa. Ukusanyaji wa taarifa aidha za uharibifu ama za ubora, maendeleo mazuri ya huo msitu. Kwa hiyo ubora unapatikanaje? Ni baada ya kufanya doria, kukusanya taarifa na kuzichakata zile taarifa na kuona utofauti kati ya taarifa za awali na taarifa za baadaye, kama zitakuwa tofauti ya mwaka au miaka 2, kuona kwamba kwa kiwango hichi cha uharibifu basi uharibifu umepungua, au kwa kiwango hiki basi uharibifu umeongezeka.
Jina langu Fumali Fumu, mwenyekiti wa kamati ya uhifadhi shehia ya Marumbi, hifadhi wa msitu. Na tunashukuru sana kwa mradi huu ambao unatuheshimu bahari yetu ambao unashughulika na masuala ya msitu. Kwa hivyo katika mwendelezo hayo tunategemea leo tunapewa vishikwambi kwa niaba ya kushughulikia masuala yote yale ya msitu katika sheria zetu 8 ziliko katika nini ushohoba wetu wa msitu. Kwa hivyo tunatoa pongezi tu kwa wahisani wetu pamoja na serikali yetu kwa masuala haya. Hawa kuambia kuwa wasichoke na sie, kwa sababu hii suala si jepesi la uhifadhi wa msitu. Kwa hivyo time zote ina maana itabidi baada ya kutupa haya washatupa elimu, lakini nasema tu kuwa wawe pamoja na sie kwa mambo yote yale yatayojiri.